Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Swali langu lilikuwa ni moja, lakini lina A na B. Nilikuwa nasema kama mwanamke umemwacha talaka tatu, halafu mko katika mwezi wa Ramadhani, anaweza kukuhudumia kama mke? Swali la pili, mwanamke unaweza kuwa umempa talaka tatu alafu akakuhudumia pia na tendo la ndoa, hii talaka inaendelea kuwepo au imekufa?
Kiilmu inaitwa hii talaka ni bainuna kubra. Talaka zinagawanyika katika nguvu zake, kuna talaqatu bainuna kubra na bainuna sughra, kwamba hii imechangukana kabisa moja kwa moja, lakini ile changukana kidogo ambayo ni sura sio kubwa, ipo accessibility ya kwamba inaweza ikaendelea kwa vipengele maalum vikikamilika. Sasa talaka zikishakuwa tatu, maanake hapo hakuna option ya kufanya ndoa iendelee, isipokuwa yule mwanamke amalize eda yake kwa yule mwanaume aliyoachwa, na kisha aende akaolewe kwingine. Ikitokea hali akaachika huko, akae eda, akimaliza ile eda, ndo sasa inawezekana huyu bwana wa mwanzo kama anaendelea kumtamani mkewe akaenda kuoa tena kwa mahari mpya. Sasa ndoa talaka siku tatu, hakuna huduma ya kindoa inayotakiwa ifanyike, isipokuwa ikiwa labda bainuna sura. Bainuna sura kama tunavyosema, mtu ameachwa kwa njia ya khulu, anaweza baadaye kama ile ghasira nini, akabwana mimi nitakupa milioni 10, mwanamke akatoa talaka tayari. Lakini baada ya muda ikatokezea watu wakajirudi, bwana milioni 10 hizi hapa, watu rudiane nini, pale anatakiwa amuoe upya tena, haina haja kwamba aolewe na mtu mwingine, anaweza kurudia pale pale kwa mahari mpya. Yani hivyo ndio kifiki iko namna hiyo, kisheria iko namna hiyo. Sasa tunaposema kwamba je, anaweza kunipa huduma, kufaa huduma, huduma ya chakula, ya maji, ya nini, itakuwa ni hiyo, itakuwa ni sisterhood labda, al-ukhwa fil iman, kwamba ni kama mtu mwingine anavyokupa huduma, kuletea maji, kuletea chakula, huenda labda mkeo, manake hapa inaweza kuja picha imetokea hivyo, na yeye ilikuwa ni mama ntilie, au mtu mpishi, kiufupi mtu wa hoteli. Sasa chakula chake kula, unaweza kula kama mtu mwingine, lakini sio kwamba ile service inakuja kwa sababu ni mkeo au service inakuja kwa sababu alikuwa mkeo. Ukishamwacha talaka tatu, imeachwa moja kwa moja. Na part B, hiyo ilikuwa part A. Part B hapa, ukimwacha mwanamke talaka tatu, maana yake ukifanya naye tendo unafanya zinaa. Ukifanya naye tendo la ndoa inakuwa ni zinaa, haihesabiki kwamba ni sehemu ya sawa. Inahesabika sehemu ya sawa ikiwa mwanamke hujamwacha talaka tatu katika moja ya aqwali. Kwa mfano Imam Shafi'i katika raj'a, katika kumrejea mwanamke talaka raj'iyya, unaweza ukasema mimi nimrejea mke wangu qaulan, ukasema mimi nimemrejea mke wangu, au ukafanya naye tendo la ndoa, anakuwa kasharejea kwenye ndoa yako. Huyu nini ambaye ameacha talaka rajia, ni talaka moja au mbili, sio tatu. Maana tatu ni bainuna kubra, haiwezi tena ikawa inakuwa pale ni zinaa. Ukifanya vile Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ukifanya tena vile ni nini? Ni zinaa. Ndio maana Waswahili wanakuwa wanasema wenyewe unavunja msikiti unajenga kanisa. Sasa inakuwa hiyo sio sahihi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi. Atuhifadhi, haitakiwi kufanya hivyo. Mwenye talaka moja au mbili ni moja katika njia za kumrejea mke, kufanya naye tendo la ndoa. Ukishafanya tendo la ndoa mubashara ishakuja. Alisema bwana, ilikuwa bahati mbaya, alinirubuni rubuni, alinilaghai. Madam ile tendo lishapita. Sasa ingine mwanamke atumia techniques bwana, akasema mume wangu bwana, wewe alikuwa na ghadhabu, hasira. Na ndio hikma ya Uislamu.
Ukawa kwamba wewe unaambiwa mkeo ukimwacha asiondoke mpaka amalize nini eda yake, kwa sababu huenda labda kulikuwa kuna mambo tu ya kiibilisi na kishaitania, akikaa mle mle huenda ile huruma itakuja. Na hii ndio hali tunaoishi naye. Unaweza ukatoka leo asubuhi, saa nyingine mmoja wetu tuko hapa hapa leo katoka nyumbani kubaya huko, hatakiwi hata kurudi leo. Hiyo ipo yani, hatakiwi hata kurejea kwa siku hii ya leo. Lakini ikishapita masaa matatu manne jioni utasikia simu, upo wapi? Sasa manake ushaambiwa utakiwi, lakini utaulizwa upo wapi? Maana ni hali za kawaida zinatokea. Ndio maana Uislamu ukaweka sheria kwamba awepo pale pale nyumbani, huenda ile hali ya ghadhabu na mambo ikapita, ndoa ikaendelea, kwa sababu ndoa bwana ni jambo kubwa. Mungu ametaka tuenezane wanadamu kutokana na ndoa na talaka. Jambo limewekwa kuondoa matatizo, lakini sio kwamba linafurahikiwa. Yaani talaka ije kwa dharura sana. Ndio maana katika hadithi sahihi kwamba afdhal halal inda Allah at-talaq, kwamba katika mambo ya halali lakini hayampendezi Mwenyezi Mungu yakitokea na nini, ni watu kuachana. Ila imewekwa kwa sababu ikitokea emergency isiyo tena huyu anasongeka we na huyu anasongeka. Ikitokea emergency tasrih bi ihsan, watu waachane kwa wema. Allahu ta'ala a'lam.